Naomba nichukue nafasi hii kukaribisha tena kwenye channel yetu ya CoachPoint TZ. Ni channel pekee kama nilivyokuambia mwanzoni ukapata kuelewa mpira wa miguu au kuielewa mifumo ya mpira wa miguu kwa usahihi na kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni uweze kusubscribe ili uanze kupata video hizi. Kwa sasa hivi tunaenda kuangalia kazi na wajibu wa mabeki wa kati au central defenders roles and responsibilities. Unaona, kwa hapa tunachoenda kuangalia ni beki wa kati anafanya nini. Tumeshamwangalia kipa kazi yake ni ipi. Kwa sasa tunaenda kuangalia mabeki wa kati. Kwa cha kufanya hapo ni wewe uweze kusubscribe tu ili uwe wa kwanza kupata video hizi kila zinapokuwa zinatoka. Unaona, mchezaji wetu anaitwa beki wa kati au central defender au center back. Inategemea na wewe lugha utakayoamua kumuita. Kazi yake kubwa ni kuzuia na kuondoa mashambulizi ya wapinzani. Kumbe kazi yake kubwa uwanjani ni kuzuia na kuondoa mashambulizi. Maana yake nini? Anaweza akaamua kwenda kufunga labda timu inapopiga kona, unaona, au anaweza kaamua timu ikiwa inashambulia na yeye anasogea kama kiungo. Hayo ni majukumu madogo madogo, lakini kazi yake kubwa anatakiwa ahakikishe anazuia na asiruhusu shambulizi lolote katika upande wao. Unaona? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya movement kama unavyoziona. Kwa mfano anaitwa left center back, huyu ni right center back. Kwa hiyo huyu left kuna movement nyingi ni kwenda left zaidi au kupanda mbele timu inaposhambulia, au huyo hapa kwenda right au kupanda mbele kushambulia, au movement za wao wenyewe shift au kusaidiana majukumu. Unaona, katika mfumo wa 4-3-3 unaolenga mashambulizi, mabeki wa kati ndio walinzi wakuu halisi wa timu. Kumbe katika mfumo huu mabeki wa kati ndio walinzi wakuu. Mabeki wa kati tunawaita walinzi wakuu kwa sababu mabeki wa pembeni au fullback katika mfumo huu unawaruhusu wapande mbele zaidi katika mashambulizi, kuongeza namba ya wachezaji katika mashambulizi. Kwa hiyo inabidi mabeki wawili wakati wanaobaki waonekane kama wakuu au walinzi halisi wa timu. Unaona? Kingine, mabeki wa kati wanapaswa kufanya kazi kwa ushirikiano na mabeki wawili wa pembeni na kiungo wa ulinzi mbele yao ili kuziba pengo lolote linalowekwa na wapinzani. Kumbe sasa ulinzi unakuwa na combination ya wachezaji watano, kuna mabeki wanne wakiongozwa na mabeki wawili wa kati na kiungo mkabaji. Kwa kama unavyoona hapa, hawa ni mabeki wa kati ambapo wanatokea ni combination na wachezaji hawa. Kuna holding midfielder, right fullback na left fullback. Kwa inabidi wakianza na combination ni combination na hao watu watatu au kiufupi hao watu watano hawataki kuruhusu mashambulizi upande wao, kuweza kumlinda kipa kuweza kupata clean sheet katika mchezo husika. Na kingine, beki wa kati anatakiwa kufika kwenye mpira kabla ya mshambuliaji wa upande wa pili na kuupasia kwa mchezaji mwenzake au kuutoa mbali. Pia katika majukumu ya beki wa kati ahakikishe katika mfumo huu anatakiwa kuhakikisha kwanza, sio katika mfumo huu, katika mifumo yote anatakiwa ahakikishe anakuwa wa kwanza kuufikia mpira kabla ya mshambuliaji wa upinzani au kabla ya mchezaji yeyote kutoka katika timu ya mpinzani. Beki anatakiwa ahakikishe mpira anaanza kuufikia yeye ili kujiweka katika salama zaidi. Na anapofikia mpira anatakiwa atoe pasi kwa mchezaji wake wa karibu kama holding midfielder au kama kiungo mkabaji aliyo karibu au beki wa pembeni au yeyote yule atakayemwona karibu. Au akionaje kama hauko kwenye position nzuri, basi aupige mbali ili kuweza kujiweka salama zaidi. Kingine, beki wa kati anatakiwa kuwa mzuri kwenye mipira ya chini au tackling, mipira ya kichwa na kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Unaona? Kumbe beki wa kati sasa anatakiwa mzuri kwenye tackling. Ndio maana ukiangalia mabeki wengi huwa wanapiga sana tackling. Ni machache sana kumkuta forward akipiga tackling. Kwa nini? Beki wa kati anajifunza tackling, anatakiwa awe mzuri. Kwa nini? Kuna mipira mingine ni ya chini, akisema aende kukaba kwa mwili wote au hata kwa kiufupi miguu ina balance zaidi kuliko sehemu ya kichwa yani au ya kifua. Kwa maana hiyo sasa kuna mipira mingine ya chini hawezi kuingiza kichwa, hawezi kuingiza kifua, inabidi aingize miguu. Kwa hiyo kazi inahitajika kwa kujua kupiga tackling. Pili, mipira ya kichwa.
Kuna mpira mwingine ya kichwa hawezi kupiga mguu, inaweza kuwa labda foul na kuwafaidisha timu pinzani. Kwa beki anatakiwa awe mzuri katika mipira ya kichwa na kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Hii ni kwa ajili ya timing. So mara kwa mara unakuta labda mshambuliaji kawapita wenyewe, imagine wakajua labda ni offside, kumbe sio, akajikuta ameadhibiwa, mpinzani akapata goli. Kwa hiyo kifupi anatakiwa pia sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kingine, ikiwa mabeki watakuwa wa pili kufika kwenye mpira sasa, kwa sababu hata beki naye ni mtu, kuna sometimes anazidiwa mbio, anakuwa mtu wa pili kufika kwenye mpira. Kwa hiyo ikitokea beki ni wa pili kufika kwenye mpira, basi wanahitaji kumzuia mshambuliaji asipite, au mabeki wawili wanatakiwa kumzuia mshambuliaji sasa, kwa sababu mpira kashindwa kuufikia, basi inabidi adili na mtu. Ni afadhali iwe faulo kuliko kumruhusu mchezaji kwenda kufunga bao. Kingine, kwa mipira inayochezwa nyuma ya mabeki wa pembeni wa timu, maana yake sasa kuna sometimes beki wa pembeni amepanda mbele sasa. Kama amepanda afu mpira umepigwa ghafla, kwa mfano counter attack imepigwa, kwa mpira unaochezwa maeneo ya nyuma wa beki wa pembeni, beki wa kati lazima aingilie na kumzuia mpinzani asiweze kushambulia wakati beki mwenzake akichukua nafasi yake. Kwa beki itabidi asogee pembeni kufanya majukumu ya beki wa pembeni, wakati huo beki wa kati aliyebaki ana cover court upande wake, pia anakuwa anasogea zaidi upande wa mwenzake ili kuweza kujiongezea ulinzi zaidi. Mabeki wa kati wanapokuwa wanacheza mtego wa kuotea au offside tunaita, wanahitaji kuwasiliana ili kujua ni wakati gani wa kupanda na ni wakati gani wa kurudi. Kwa hiyo inabidi katika mipira ya offside mabeki inabidi wanahitaji kuwa wajanja zaidi, na mabeki wa kati ndio viongozi katika kuamua wakati gani tuweke mtego wa kuotea. Unaona, kwa hata mabeki wa pembeni au wachezaji wengine inabidi wawe macho kuweza kumwangalia beki wa kati ameamua tuweke mtego au tukae tu vyovyote tuweze kuzuia mpira. Kwa hiyo akiamua kuweka mtego ni vizuri akawa anawasiliana na wenzake ili kuendana na nyakati. Kama wakiamua kupanda wapande, wakiamua kushuka washuke. Kwa kama unavyoona hapa, hawa ni wachezaji 11. Unaona? Hao ni wachezaji 11 na mabeki wa kati ndio hao, tuna left center back na right center back. Kwa hiyo kuna vitu baadhi nimezungumzia hapa. Nimezungumzia swala la offside, nimezungumzia swala la kuja kumsaidia beki. Unaona, kuja kumsaidia beki wa pembeni hapo amepanda. Kwa hiyo ikitokea huyu beki sasa amepanda kwa mfano, au ikitokea huyu beki amepanda, basi beki wa kati ni wajibu wake yeye kuja kukava nafasi hii ili kuweza kuzuia mashambulizi yanayotokea kwa pembeni huku, au ikitokea aliyepanda ni upande huu, basi huyu beki naye inabidi aje kuchukua kuja zaidi huku kuja kufanya mashambulizi, no, kuja kuzuia mashambulizi asije akatokea. Lengo ni kumlinda kipa kuweza kupata clean sheet. Tutamwangalia holding midfielder kazi yake ni ipi, lakini kwa ufupi naweza nikasema holding midfielder pia wakati huu anaweza akashuka kidogo wakati akiwa ameenda hivi ili kuweza kuongeza, kuweza kuweka shape nzuri ya ulinzi. Unaona? Kwa kiufupi ni hivyo. Kwa cha kufanya naomba nikushukuru tu kwa sababu umenisikiza mpaka muda huu. Hizo ni kazi za mabeki wa kati ambazo nimezielezea. Nitakuomba pia uweze kuangalia video zinazofuata ili uweze kuweza kuelewa wachezaji wengine waliobaki. Unaona? Kwa naomba tu uweze kusubscribe katika channel hii kama bado, ili uweze kuzipata video hizi kila zinapotoka. Kumbuka ni sehemu pekee ambapo unaweza ukaelewa mifumo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo cha kufanya hapo wewe subscribe tu kila video zinapotoka ili kuweza kuwa kwanza kupata video hizi. Unaona? Katika video inayofuata tutaangalia kazi na wajibu za mabeki wa pembeni. Mabeki wa pembeni wana kazi gani na wanatakiwa wafanye nini na wajibu wao ni upi? Unaona? Kwa hiyo kwa sasa hivi tushamwangalia kipa, tumeangalia mabeki wa kati wafanye nini, pia tuangalia mabeki wa pembeni. Kwa sasa hivi ni ngumu kuweza kuunganisha beki wa kati na winga au beki wa kati na beki wa pembeni.
Kwa sababu hatujaangalia wengine, ila tutakapomaliza wachezaji wote ndio tutaangalia link sasa, wana link vipi wachezaji wanapokuwa uwanjani kutokana na mfumo. Kwa sababu tunaangalia ni kazi za wachezaji, kila mchezaji ana kazi ipi. Cha kufanya subscribe tu uweze kupata video zetu. Asante sana.